Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa Zanzibar itaendelea kuthamini uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Jamhuri ya Watu wa China sambamba na chama chake cha Kikomunisti cha CPC. Rais Dr. Shein ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na naibu waziri wa mambo ya nje ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Kikomunisti cha China CPC Guo Yezhou. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa huwezi kuyataja maendeleo ya Zanzibar bila kuihusisha Jamhuri ya Watu wa China kupitia chama cha Kikomunisti cha China CPC. Hiyo ni kutokana na uhusiano na ushirikiano mwema na wa kihistoria. Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imeifanyia mambo mengi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar kwa uungaji mkono wake katika kuimarisha sekta za maendeleo. Akitoa ushuhuda jinsi ya Jamhuri ya Watu wa China ilivyoisaidia Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo afya, elimu, viwanda, kilimo, sekta ya habari, miundombinu, michezo na mengineyo. Rais Dr. Shein amesema kuwa nchi hiyo ni marafiki wa kweli, kwani imeanza ushirikiano mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Ameeleza kuwa kubwa kuliko yote hayo ni ukarabati mkubwa wa hospitali ya Abdullah Mzee mkoani Pemba, ukarabati wa uwanja wa Mao Zedong pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege Terminal 3. Ameeleza kuwa ushirikiano huo ulianza tokea mwanzo wa vyama vya ASP, TANU na hatimaye kuja kwa CCM, na kueleza urafiki mzuri ulioonyeshwa na viongozi wa pande mbili hizo kwa kutembeleana ambao umekuwa ukiendelezwa hadi hivi leo. Dr. Shein pia ametoa pongezi na salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China na mwenyekiti wa CPC Xi Jinping kwa kuendelea kuiunga mkono Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Naye naibu waziri wa mambo ya nje ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Kikomunisti cha China CPC Guo Yezhou ametoa pongezi kwa mapokezi mazuri aliyoyapata yeye na ujumbe wake tokea walipowasili nchini Tanzania. Amesema kuwa miongoni mwa azma na lengo la ujio wake ni kuendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar, huku na yeye akitoa salamu za Rais Xi Jinping kwa Rais Dr. Shein. Naibu waziri huyo amemueleza Rais Dr. Shein kuwa chuo hicho ni kwa ajili ya kutoa mafunzo ya uongozi kwa nchi sita zenye vyama vya ukombozi vilivyoshirikiana na CPC ambavyo ni CCM, ANC, ZANU-PF, Frelimo, MPLA na SWAPO cha Namibia. Kiongozi huyo pia amemweleza Rais Dr. Shein kuwa kutokana na China kuthamini juhudi za Tanzania ilizozichukua katika kuiunga mkono nchi hiyo, ndipo Rais Xi Jinping alitoa tunzo kwa Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim hivi karibuni, ikiwa ni kutambua mchango wake mkubwa katika kuiwezesha China kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa UN.